Somo letu ni juu ya umuhimu wa ukombozi baada ya kuokoka au kuokolewa. Umuhimu wa ukombozi au kufunguliwa baada ya kuokoka au kuokolewa. Na tunaangalia maeneo ambayo adui mara nyingi huwa anafanya nayo kazi. Shetani hafungi kila mahali, ila anafunga mahali maalum. Shetani akimfunga mtu, anafunga kwenye yale maeneo maalum ambayo hayo maeneo yanaweza yakasababisha maisha ya huyu mtu yawe na furaha, lakini pia ufalme wa Mungu uweze kutukuzwa. Shetani atapambana na chochote kitakachokupa furaha na chochote kitakachompa Mungu utukufu. Chochote. Chochote kitakachosababisha furaha yako na chochote kitakachompa Mungu utukufu. Elewa hilo jambo liko vitani. Eneo hilo lazima liwe na vita. Eneo hilo lazima liwe na vita. Ukishafunikwa na roho ya kukataliwa au ukafungwa na kifungo cha kukataliwa, kuna mahali huwezi kwenda. Kwa sababu mwanadamu amepewa kuwa na mwanadamu mwingine ili kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo kazi ya kifungo na roho ya kukataliwa ni kukutenga na watu. Ni kukutenga na watu. Na ukitengwa na watu, umetengwa pia na baraka zako. Kwa sababu hakuna baraka ya mtu iko hewani. Kila baraka ya mtu iko mahali mtu mwingine yupo. Kukutanishwa na huyo mtu ni kukutanishwa na baraka yako. Sasa kuna watu wengine Mungu anawakutanisha kabisa na ule mlango wao wa baraka, lakini ghafla roho ya kukataliwa inaibuka, inamtenga na yule mtu. Kwa hiyo ukitengwa na huyo mtu ambaye ndio alikuwa mlango wa Mungu kwa ajili yako, elewa ni mlango pia wa baraka zako zimefungwa. Sio tu kutengwa na mtu, ni kutengwa na yale Mungu aliyotaka yatokee kwako. Haleluya. Kila Mungu anapotaka kutenda jambo jipya, atakuunganisha na mtu mpya. Sinaongea na mtu mmoja. Kila unapokutana na mtu, aidha una jambo la kumsaidia wewe au ana jambo Mungu anataka apitishe kwake kwa ajili yako. Liwe ni la kiroho au liwe ni la kimwili. Hakuna msaada wa Mungu duniani bila mtu. Kutengwa na mtu ni kutengwa na maisha yako ambayo Mungu alitaka akupatie. Bwana asifiwe. Okay, tufungue kile kitabu cha Luka, Luka 4 mstari wa 18. Yako mambo manne pale ambayo ni ya muhimu sana kwa ajili ya ukamilifu wa maisha ya mtu. Ya muhimu sana kwa ajili ya ukamilifu wa maisha ya mtu. Ili mtu awe kamili na afike kwenye viwango vizuri vya maisha yake, hayo mambo manne ni ya muhimu kwake. Jambo la kwanza ni yeye kumrudia Mungu, inaitwa kuokoka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza kabisa, ili mwanadamu aanze kufurahia maisha ya hapa duniani, lazima amrudie Mungu wake. Unapookoka ni kama umerudi kwenye mikono ya Mungu. Biblia inasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Ili la vipofu kupata kuona tena tuliangalia juu ya ukombozi wa fikra, na kwamba anaposema vipofu kupata kuona tena, sio kuona kwa jinsi ya mwili, Ni watu waliokuwa na neema fulani ya rohoni ya kuona na wakapoteza hiyo neema, kwa hiyo Mungu anairejesha tena. Mtoto mdogo anapozaliwa anauona ulimwengu wa roho kama ulimwengu wa mwili. Akiona kitu kibaya huwa analia, akiona kitu kizuri huwa anacheka. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anacheka, wewe unafikiri, unasema mtoto anacheka nini? Kuna kitu yeye anaona wewe huoni. Na akiona kibaya analia, anaweza akalia usiku. Angalia watoto wengi sana huwa wanaliaga usiku. Unajua kwa nini? Usiku ndio saa ya mamlaka ya giza kufanya kazi. Kwa hiyo watoto wengi sana huwa wanalia sana usiku kuliko mchana. Mamlaka za giza huwa hazitendi kazi mchana sana, huwa zinatenda sana usiku. Na nyumba yako ikitembelewa, mtoto huwa anaona kila kitu. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kumchukua ukambembeleza ukamnyonyesha, ananyonya bado analia. Unafikiri amejisaidia, unaangalia pampasi unakuta bado iko sawa. Lakini kwa nini anyamazi? Yeye kuna kitu anaona hujaona. Inawezekana kuna kitu kiko hapo kitandani wewe ukioni. Kwa hiyo kwa sababu ya makosa yale macho huwa yanapotea. Kwa sababu ya dhambi. Unajua kilichofanya mwanadamu asione ulimwengu wa roho vizuri ni dhambi. Ukisoma Biblia, wakati wa kina Ibrahim, wakati wa kina Yakobo, malaika walikuwa wanatembea kwa miguu. Unakumbuka Yakobo alikutana na jeshi la malaika wakitembea. Malaika mmoja akamvizia alipokwenda kulala mahali, wakaenda wakashikana mieleka. Sio mweleka wa kiroho, ni damu na nyama, maana alimtengua mguu. Ibrahim anakutana na malaika, wanafika kwa Ibrahim wanakula chakula. Malaika anatembea siku hizi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani mpaka ajue kwenye ulimwengu wa roho, lakini damu na nyama kukutana nao ni nadra sana. Kwa hiyo kwa kadri dhambi zinavyoongezeka, dhambi huwa zinauficha uso wa Mungu, lakini zinamfanya mwanadamu kuwa kipofu. Haleluya. Kwa hiyo tukiokoka, Mungu anataka tena ile neema ya kuona irudi. Kwa hiyo si mapenzi ya Mungu mwana wa Mungu ashindwe kusoma ulimwengu wa roho, sio mapenzi ya Mungu, maana kule ndiko nyumbani. Haleluya. Kujua ulimwengu wa roho sio muujiza, na kuona maono na kusikia sauti ya Mungu sio muujiza. Hiyo ni kawaida, maana ndiko nyumbani. Mtoto yupi asiye na taarifa za kwao? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa kitu kingine ambacho tulianza kuangalia ni hicho kufunguliwa, kuacha huru waliofungwa au kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kwa hiyo tulianza kuona kifungo cha kukosa kibali au cha kukataliwa. Zaburi ya 88 mstari wa 4, Biblia inasema uwajuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Ndivyo mstari unavyosema kwamba kilichofanya wale wanaomjua kujitenga naye ni kwa sababu ya aina ya kifungo alichokuwa nacho. Kwa hiyo kuna kifungo kinaweza kikawa ndani yako, unachukiwa bila sababu. Saa nyingine unaweza kukasirikia watu na watu hawana shida, ila kinachokusababisha watu wakae mbali na wewe kiko ndani yako mwenyewe. Siku hicho kikikuachia, utashangaa hata wale waliokuwa wameenda mbali na wewe watakurudia. Hicho kifungo kinamtenga mtu na mahali popote ambapo anaona huyu mtu anaweza akapata neema. Ukiona shetani anakutenga na mtu, nyuma ya huyo mtu kuna kitu shetani ameona hujakiona bado. Shetani anaweza kukutenga na mtu leo kwa ajili ya kufunga mlango wako wa kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Tutasogea hatua kidogo juu ya eneo hilo la kufunguliwa na wafungwa na kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Na leo tutaenda kuzungumza kidogo juu ya kufunguliwa katika eneo la utumishi, katika eneo la utumishi. Kufunguliwa katika eneo la utumishi. Moja ya eneo lenye vita sana kwa mtu sana ni utumishi wake mbele za Bwana. Moja ya eneo lenye vita sana kwa mtu yoyote ni utumishi wake mbele za Bwana. Ni utumishi wake mbele za Bwana. Unaweza ukawa na vita maeneo mengine, lakini vita ya utumishi imeadvance sana, na nitakwambia sababu. Kuwa mtumishi ni kuharibu ufalme wa giza na kuuinua ufalme wa Mungu. Lakini kuwa mwana wa Mungu ni kwenda tu mbinguni. Mtumishi yoyote anayetumika mbele za Bwana ana neema ya kubomoa kutoka ufalme wa giza na kujenga upande wa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ana vita inayomwandama kila wakati. Ana vita inayomwandama kila wakati. Kuhubiri ni kuchukua mateka, ni kuwahamisha watu kutoka kwenye ufalme wa giza na kuwaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Si unajua kuokoka maana yake? Biblia inasema naye alifanya nini? Alituokoa. Akafanya nini? Akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mhubiri yoyote anapohubiri mtu mmoja akaokoka, maana yake shetani amepoteza na Mungu amepata. Sasa yule aliyesababisha yule mtu akatoka upande ule kuja huku, huyo mtu lazima asakwe. Ngoja nikwambie, nije leo nichukue watoto wako niwapeleke kwa jirani yako. Hivi utaenda kugombana na jirani au utaenda utanitafuta kwanza mimi niliyekuja kuwahamisha? Kwa sababu Biblia inasema hapa duniani kuna familia ngapi? Mbili. Atendaye haki ni wa Mungu, atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Ndivyo waraka wa Yohana unavyosema. Kwa hiyo unapomhubiria mtu akaokoka, ni kama unanyang'anya mwanafamilia kutoka kwenye ile familia. Ni kama unahamisha mwanafamilia kutoka familia moja, unaihamishia huyo mwanafamilia kwenye familia nyingine. Sasa kwa sababu shetani hawezi kwenda kugombana na Mungu, wala hawezi kufika kule kwa Mungu kugombana naye anayepokea huyo mtoto, wewe uliyehamisha huyo mwanafamilia lazima uwe na kesi. Sasa kuna mtu ana neema ya kuhamisha familia, unasalisha sala ya toba watu 100, watu 1000. Kwa kadri shetani anavyopoteza watu wengi kutoka kwenye ufalme wake, ndivyo atakavyomfuatilia huyu mtu anayehamisha watu. Ndio maana mtumishi yoyote vita yake inaambatana na kiwango analeta uharibifu kwenye ufalme wa giza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili afanye nini? Azivunje kazi za Ibilisi. Ngoja nikwambie, Yesu akiwa na nyama na mifupa yuko mbinguni, lakini Yesu katika roho yuko ndani yako. Kazi zile zile alizozifanya akiwa katika mwili, kazi hizo hizo anazifanya akiwa ndani yetu. Bado akiwa ndani yetu anazivunja kazi za Ibilisi exactly na sawasawa alipokuwa anatembea katika miguu na akiwa na nyama na mifupa. Ni kama tu amebadilisha muonekano, kwamba saa ile alikuwa anaonekana kwa mwili, saa hii yuko rohoni, anaonekana kwa jinsi ya rohoni, lakini kazi zile zile zinatendeka kwa kiwango kile kile. Ndio maana alisema wale waniaminio, kazi zile nilizozifanya mtazifanya na kubwa kuliko hizo. Alifanya kazi za kufanya nini? Za kuziharibu kazi za shetani. Na akiingia ndani yako, wewe ni agenti wa Mungu kwa ajili ya kwenda kuziharibu kazi za shetani. Sasa elewa, kila zikiharibika lazima atafute mharibifu ni nani. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo Kwa hiyo unapoingia kwenye utumishi, unaingia kwenye vita kubwa zaidi. Kwenye vita kubwa zaidi. Sasa vita inakuwa sana na itakuwa ngumu sana pale ambapo adui atakuwa ana kitu cha kukitumia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wengi wameshindwa kuperform kwenye utumishi walionao kwa sababu ya aina ya vita walivyo navyo. Na kuna wengine wameshindwa hata kuamka kufanya chochote kwa sababu ya vita walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ya 34 mstari wa 22. Mtumishi yoyote wa Mungu huhitaji ukombozi ili aweze kutumika kwenye viwango vizuri vya Mungu, na ili afike mahali pa kufurahia utumishi wake mbele za Bwana. Na nikwambie, hakuna mtumishi wa Mungu aliyoko chini ya jua asiyehitaji ukombozi. Naongea na mtu mmoja. Unajua, nikwambie, heri mtu ajue kwamba amefungwa kuliko ambaye amefungwa na hajui kwamba amefungwa, maana ataka afunguliwe. Kuna vifungo vingine vinakatika kwa kadri tunavyomkaribia Mungu. Kila ukimkaribia Mungu kuna vitu Mungu anaondoa, kuna vitu Mungu anapanda. Naongea na mtu mmoja. Okay, ngoja tusome. Ukombozi baada ya kuokoka. Kwa nini tukombolewe? Ni kwa sababu baada ya kuokoka Mungu ana kazi na sisi. Hatujaachwa duniani kwa sababu dunia ni nzuri. Tumeachwa duniani kwa sababu moja tu. Mungu ana jukumu na sisi. Tuna wajibu mbele yetu. Na ili tuweze kuutumikia huo wajibu ipasavyo, kuna vitu lazima Mungu atufanyie sisi kwanza, vinavyotupa wepesi wa sisi kuweza kukaa kwenye wajibu wetu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 34 mstari ule wa 22. Anasema, Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Sema, Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Kwa hiyo Mungu akikuita kuwa mtumishi wake, cha kwanza kabla hajakutumia anakuja anakukomboa. Ikimaanisha kwamba ili umtumikie Mungu vizuri lazima ukutane kwanza na ukombozi wake. Niko na mtu mmoja. Niko na mtu mmoja. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye anamtumikia Mungu na hajakombolewa, kuna vitu asivyovijua au vingine itakuwa anavijua vitakavyomlimit kwenye utumishi wake. Sio kwamba atatumika, lakini atakuwa na limitation. Pale alipotakiwa kufika anaweza asifike au akafika lakini kwa kuchelewa, kwa sababu moja ya kazi ya vifungo ni kuchelewesha. Kwa hiyo ili mtu aweze kumtumikia Mungu vizuri na aweze kuona furaha ya kumtumikia Mungu, kuna vitu anatakiwa atengwe navyo. Na Biblia inasema hivyo vitu vinakaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Mimi nikwambie, mwanadamu ni watatu ndani ya mmoja. Yaani ni watatu wanayemfanya mmoja. Ni roho, nafsi na mwili. Na kinachookolewa mtu anapookoka ni roho yake. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Mtu anapozaliwa mara ya pili, kinachozaliwa na kupata neema ya uzima wa milele ni roho yake. Lakini nafsi yake na mwili wake vinakuwa viko vile vile. Ninasema viko vile vile kwa sababu kama huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, Haponi automatic kwa sababu ameokoka. Lazima aombewe uponyaji. Na hawezi kufunguliwa automatic kwa sababu ameokoka, lazima afunguliwe. Ndio maana Yesu anasema baada ya habari njema zinazomleta mtu kwa Yesu, lazima huyu mtu afanyie kitu cha pili, afunguliwe. Na sababu moja kwa nini afunguliwe, ili aweze kumtumikia Mungu. Naongea na mtu mmoja. Ili aweze kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Maana yake utumishi unaweza ukakwama kwa sababu ya hali iliyomo kwenye ulimwengu wa roho juu ya huyo mtu. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ngoja nikwambie, mtumishi yoyote haanzi utumishi sana ubiri, utumishi anazaliwa nao. Paulo anasema Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Na Yeremia Mungu anamwambia kabla hujazaliwa nalikujua, ukiwa katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sio sasa, tangu tumboni nalikujua. Kwa hiyo utumishi ni jambo ambalo mtu anazaliwa nalo, lakini anakuwa anointed baada ya kuokoka. Kitu Roho anafanya baada ya sisi kuokoka ni kama anatupaka mafuta kwa utumishi. Sio kwamba analeta utumishi, utumishi uko ndani. Naongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, before Daudi ajawa mfalme, Mungu aliongea na Samueli juu ya Daudi. Akasema nimejipatia mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya sawasawa na yote yaliyomo katika nia yangu na katika moyo wangu. Alikuwa anamnena Daudi. Kwa hiyo Mungu anamuona Daudi kama mfalme, lakini mfalme ambao hajawa anointed. Kwa hiyo sasa ili aweze kukaa kwenye ile nafasi, ikabidi Samueli atumwe kwenye nyumba ya Yese ili akampake sasa mafuta kumtawaza kuwa mfalme. Lakini kwenye moyo wa Mungu Daudi ni mfalme tayari. Ngoja nikwambie, kama wewe Mungu amekuita kama mwinjilisti, kama apostle, wewe ni apostle tayari, na ulikuwa apostle hata before hujaokoka. Sio kwamba unakuwa apostle leo, sio kwamba unakuwa nabii leo, sio kwamba unakuwa mwinjilisti leo. Before hujaokoka, hicho kitu kiko ndani yako. Unapookoka ni Roho wa Bwana anakuja juu yako kukupaka mafuta. Mimi nikwambie, Yesu alizaliwa kwa kazi moja tu, ili amalize kazi Baba aliyomtuma. Lakini alikaa miaka 30 hajafanya chochote kwa sababu alikuwa hajawa anointed. Sio kwamba Yesu anaanza huduma sasa, anaanza kuhubiri, sio kwamba ndio huduma imeingia. Anasema kwa sababu hii nalizaliwa. Ukisoma kitabu cha Yohana. Kwa hiyo anajua kabisa amezaliwa kwa misheni gani, na anajua kabisa kwamba yeye ni nani akiwa duniani, na anajua nini cha kufanya duniani, lakini hakuweza kufanya mpaka alipopakwa mafuta. Yesu alikuwa ni mtume, nabii, huduma zote tano, karama zote ziko ndani, lakini hakuna hata moja iliyojidhihirisha kufanya kazi kwa sababu alikuwa hajapakwa mafuta. Tunapookoka ni kama sasa tunaitwa ili kuingia kwenye hatua ya kuanza kutembea na Bwana. Saa Bwana ikifika anakuwa anoint. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha Mungu ndani yake, ila kuna watu ambao bado hawajawa anointed. Unaweza ukakaa kwenye kiti na wewe ni mtu mkuu sana, lakini kwa sababu mafuta yajaja, ule ukuu huo hauonekani. Kazi ya mafuta ni kutibua kilichoko ndani ya mtu kidhihirike sasa. Kwa hiyo Yesu anasema Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Vile vitu vyote vinne vilikuwa ndani yake, lakini vilikuwa havifanyi kazi, kwa sababu hakuna kinachoweza kufanya kazi cha kiroho isipokuwa kimepakwa mafuta. Sasa ili mtumishi wa Mungu aweze kumtumikia Mungu kwa viwango vizuri, Bwana anasema Bwana uzikomboa nafsi za watumishi wake. Kwa hiyo wakati roho ya huyu mtu iko vizuri, nafsi yake ina jambo lingine la kufanyiwa.
Na roho imeshaokoka, lakini ili huyu mtu aingie kazini na amtumikie Mungu na viwango vya Mungu vionekane, sio tu kuokoka, lazima afanywe jambo la pili. Nafsi yake ikombolewe, sio roho yake. Roho yake imeshazaliwa mara ya pili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Roho yake tayari imeshaokoka, lakini nafsi yake. Na kwa nini nafsi yake na isiwe roho yake? Ili roho ifanye kazi vizuri, lazima ifanye kazi na nafsi iliyo huru, kwa sababu kuna wawili wanaofanya mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni roho na nafsi kwa wakati mmoja. Sinaongea na mtu mmoja. Kuna kitu Biblia inaita utu wa ndani na kuna kitu Biblia inaita utu wa nje. Waraka wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo kuna utu wa aina ngapi? Wa aina mbili. Utu wa nje mwili wako, utu wa ndani nafsi na roho kwa pamoja. Sasa ngoja nikwambie, kama roho na nafsi ndio wanaopatana kufanya kazi kwa pamoja, mmoja akiwa na shida, huyu mwingine na yeye ana shida tayari. Unaelewa kitu naongea? Sema roho na nafsi kwa pamoja wanafanya mtu wa ndani. Na mtu anapokufa hao wawili ndio huwa wanaondoka. Hao wawili huwa wanaondoka kwa pamoja. Hao wawili wakishaondoka, ambaye anaitwa mtu wa ndani, na mtu wa ndani amefanana sana na mtu wa nje sana. Ndio maana mbinguni tutatambuana. Sura yako ya nje ndio sura yako ya ndani. Ndio maana Elia alipotokea walijua huyu ni Elia na huyu ni Musa, hawajapoteza sura. Lazaro na tajiri walipotazamana alijua kabisa yule ni Lazaro na yule ni Ibrahim. Hatupotezi sura. Sinaongea na mtu mmoja. Lakini sura ya mtu wa ndani, sura ya mtu wa ndani iko kwenye nafsi, nafsi. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka, hata kama mtu hajaokoka, akifa akienda jehanamu, saa nyingine Mungu anaweza akakupa neema. Kama ulishawahi vitabu vya watu waliokwenda kuzimu, anatokea mtu ambaye baada ya muda unatambua ni fulani. Nimesoma vitabu kadhaa. Anamuuliza, na wewe umekuja kufanya nini huku? Sasa ngoja nikwambie, huyu mtu kwa jinsi ya rohoni amekufa, roho imekufa, lakini nafsi huwa haifi. Sinaongea na mtu mmoja, sinaongea na mtu mmoja. Okay. Kwa nini nafsi sasa? Kwa nini nafsi ya huyu mtumishi ikombolewe? Kwa nini ikombolewe? Ngoja nikwambie, ili mtu aweze kuperform vizuri chochote afanyacho, lazima afanye hicho kitu na nafsi iliyo huru. Naongea na mtu mmoja. Fungua kitabu kile cha Mithali. Mithali 16:26. Ili mtu yoyote aone mafanikio, aone mambo yakifanyika kwa standard, lazima afanye anachofanya na nafsi iliyo huru. Nafsi iliyo huru husababisha mafanikio ya kitu mtu afanyacho. Ukifanya huduma yoyote ya kimungu na nafsi ambayo haijakombolewa, kuna viwango vya kiutumishi utaweza kuvifikia. Unajua, ukiwa mtumishi wa Mungu una picha ya ndani ambayo inakuonyesha unatakiwa kuwa nani na unatakiwa ufike wapi. Na ndio maana usipime utumishi wako na watu wengine, kwa sababu kila mmoja ana kiwango tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukawa na watu 20,000 ukabweteka kwa sababu kuna mtu mwingine pembeni yako ana washirika 200. 20,000 kwako bado ni wachache. Inawezekana unatakiwa umletee Mungu watu 100,000. Kwa hiyo bado kuna watu 80,000 hujawapata. Sinaongea na mtu mmoja. Siku zote ukitaka kumtumikia Mungu na uende vizuri, usijilinganishe na mwingine amefanya nini. Jilinganishe na wewe ulitakiwa kufanya nini.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana kuna mtu mwingine akiwa na, hata kama wewe unaona huduma imeenda sana, yeye haoni huduma imeenda, anasikia deni kubwa sana moyoni kwa sababu ya kila alichotakiwa kuwa na pale alipo sasa. Sasa ili utumishi uende vizuri, lazima huo utumishi ufanywe na nafsi iliyo huru. Mithali 16:26. Mungu akupe kuelewa jambo hili. Inawezekana Mungu anaenda kukutumia, lakini unatakiwa uelewe jambo hili ili utumishi wako uwe na breakthrough. Sema nafsi ya mwanadamu inatakiwa uwe huru. Inatakiwa iwe huru kwa ajili ya viwango vya utendaji wake. Unapoanza kufanya kazi, sio roho yako hufanya kazi, japokuwa imeokoka. Kinachofanya kazi sio roho yako. Kinachofanya kazi ni nafsi yako. Na kama nafsi ndio inayofanya kazi, basi ikiwa imedhibitiwa na kazi inayofanyika na yenyewe itakuwa haina viwango vizuri. Naongea na mtu mmoja. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Mithali 16:26, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Nini kinafanya kazi? Ni roho au ni mwili? Sio roho. Ni nini? Okay. Sasa huyu mtu ameokoka, roho iko sawa, lakini nafsi haijawa delivered. Angalia mziki kwenye utumishi. Kwa sababu mfanyakazi anayefanya kazi hayuko huru kufanya kazi, alafu unataka kumpeleka kazini. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Nafsi yake mtumishi wa Mungu humfanya kumtumikia Mungu, kwa lugha nyingine humfanya kumtumikia Mungu. Sasa fikiria, nafsi ndio inayokupa kufanya kazi ya Mungu, na nafsi hiyo ndio inayoshikiliwa. Elewa, kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Utaweka mikakati elfu, lakini utafikia kidogo sana. Utakuwa na ukubwa wa maono yasiyotekelezeka. Sio watu wote ambao waenda hawana maono, hawawezi kuyatimiza. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Kwa nini? Ili waweze kwenda kujifanyia kazi ya Bwana. Kwa sababu mfanyakazi ni nafsi, na nafsi ndio inayomfanya mtu atende vile anavyotenda. Kwa hiyo ili huyu mtu atende kwa viwango, atende kwa usahihi kazi ya Mungu, lazima atende na nafsi iliyo huru. Niko na mtu mmoja. Niko na mtu mmoja. Okay, kitabu kile cha Zaburi ya 25. Sema nafsi ikiwekwa huru inakaa katika hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo kihuduma utafanikiwa kiasi gani inategemeana na nafsi yako iko huru kiasi gani. Naongea na mtumishi wa Mungu mmoja. Naongea na mtumishi wa Mungu mmoja. Kazi yoyote huenda tu kwa kiwango cha mfanyakazi. Kazi haiwezi kumpita mfanyakazi, kwa sababu anayesababisha kazi ni mfanyakazi. Naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo ukitaka kujua mfanyakazi yukoje, angalia kazi ikoje. Kazi inakupa matokeo ya mfanyakazi hata kama hayuko hapo mbele yako. Ukiona tu kazi hivi unajua huyu mfanyakazi yuko smart kiasi gani, yuko vizuri kiasi gani, unajua kabisa. Hivi naongea na mtu mmoja. Ukiona gorofa imening'inia kule juu, gorofa 200, haikupi shida kujua huyo engineer yuko smart kiasi gani aliyenyanyua hiyo gorofa mpaka ikaenda 200. Hata kama hayupo, lakini unaelewa kichwa chake ndio kimenyanyua hii gorofa. Kwa hiyo ukiona kazi unapata picha ya mfanyakazi. Ndio maana Yesu anasema hivi, ziangalieni kazi. Kazi hizi ni utambulisho wangu. Msiniamini mimi, lakini kazi zinaongea. Kazi huongea kwa niaba ya mfanyakazi. Na ndio maana hata kama ni serikali ikikupa contract, inakuja kukagua. Wakikuta kazi imekaa vibaya, hawaongei na kazi, wanaongea na wewe mfanyakazi. Kwa sababu kazi inafanana na yule aliyeifanya.
Sasa huduma humtambulisha mwenye huduma kwamba anaifanya kwa uhuru wa kiasi gani, kwa sababu uhuru wa ndani ndio standard ya huduma. Kwa hiyo nikikutembelea kwenye huduma na kupata wewe ulivyo, yaani sio lazima nikukute ofisini. Na ndio maana Mungu anajua sina kazi isipokuwa nimemweka huyu huru, sina kazi. Kwa hiyo Mungu ili apate kazi anaenda kwa mtumishi wake, anamdeliver. Lazima awe delivered kabla hajaingia kazini. Lazima akombolewe kabla hajaingia kazini. Kwa nini? Akiingia kazini na hajakombolewa, mfanyakazi ambaye ni nafsi yake inakuwa na limit. Nipe hii mwanangu. Naomba kijana mmoja aje hapa. Nina wazee watupwe. Nipe na nyingine hapo. Najua kuna watu ambao wanataka kumtumikia Mungu sana. Raka basoto ready. Okay, we nena. Jamaa anajua mahali amekuweka. Tena mlimani utashuka na hakuna kitu kinaenda. Salimia mwenzako, mwambie ukifungwa, mwambie umeisha. Ili nimshike huyu, mimi sina haja ya kumshika moja kwa moja. Tashika kanga yangu. Hivi ni yeye anajifunga au ni mimi namfunga? Mwambie mwenzako ndivyo jamaa anakufanyia kwa siri sana bila wewe kujua. Yaani wewe hujui, lakini ndio hivyo anakufanyia kwa siri sana. Akimalizana na wewe anakuambia haya, nenda kamtumikie Mungu wako. Haya, nenda. Nenda. Unajua hajui kwamba amezuiliwa. Kwa hiyo hapa atasema mbona huduma haiendi? Mbona vitu haviendi? Sio vitu haviendi. Mfanyakazi ameshikiliwa. Kwa hiyo kuna saa naomba na kufunga vinalegea, anakimbia, anakimbia. Ghafla akiacha kuomba anarudi tena hatua zingine. Ili huyu mtu amtumikie Mungu lazima atolewe hapa. Yaani hajatolewa hapa, atapiga mark time sana sana. Ngoja nikwambie, sio kwamba hana maono. Kwa nini amefungwa macho huyu? Maono anaona lakini hawezi kuyatekeleza. Mipango anayo lakini hawezi kuifanya. Ataanza huduma lakini ikifika katikati inasuasua. Hapa ndipo shetani ananyongea huduma hapa. Na Bwana anajua kwamba anataka huyu mtumishi wake aende na aende speed ya jets. Mzee, nitakushikilia mpaka ujitoe hapa, sio leo. Kitabu cha Yeremia. Shetani yuko jirani sana na mtu mwenye vifungo. Yuko jirani sana. Sasa wenzako mwambie atakuwa jirani na wewe sana, kila saa anakuburuta tu. Hivi huyu anaenda au mimi ndo nampeleka? Rohoni ni mwana wa Mungu, nafsi yake sasa ndio iko hivi. Huku ndani huku ni mwana wa Mungu. Rakabasoto anaweza akanena. Lakini issue ni kumtumikia Mungu. Yaani sasa huyu akithubutu kumtumikia Mungu, namna aliyemshikilia atakavyofanya, atatumia hivi hivi vifungo kuhakikisha kwamba anamtaabisha. Anasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitapasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Okay, Kwa hiyo wageni wakitaka kumtumikisha wanafanya nini? Wanatumia vifungo. Yaani sasa mmoja hapa ni mgeni, mmoja ndio mteswa sasa. Hivi nikuulize, huyu mtu atamtumikia Mungu eh? Sema wageni hawatamtumikisha tena. Sema wageni hawatamtumikisha tena. Anasema bali watamtumikia Bwana Mungu wao. Angalia sasa sababu ya vifungo na nira kuondolewa ili wapate kumtumikia Bwana Mungu wao. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake ili wamtumikie Bwana Mungu wao. Niongezeni vitambaa, niongezeni vitambaa. Leo tuna kazi na huyu jamaa yetu hapa. Niongezeni vitambaa. Sasa mzee, funga mikono, anzia miguuni. Hatakiwi asogee. Hawa ndio wale angalau ni aweni kidogo, wanapigaga hatua moja. Kuna wale ambao hata kuanza hawawezi. Yaani wana maono ambayo hawawezi kutoa hata mguu ili kuanza. Usimkaze sana eh. Hawa ndio wale ambao wamefungwa mpaka na maono wamenyimwa. Simfunge pua ile apumue. Yaani mimi nina mzigo lakini sioni cha kufanya. Nina mzigo na Mungu. Yaani huku ndani unajua kabisa mimi ni mtumishi, nina mzigo wa kumtumikia Bwana, lakini uanzeje, ufanyeje, huoni. Lakini huku ndani kuna piga alamu. Msalimie mwenzako mwambie usikie alamu za huko ndani. Kuna mwingine yuko hapo. Ni yule yule, lakini sasa ameongezewa. Sasa unaona vifungo vipo na anayemshikilia kwa vifungo yuko hapa sasa. Wala wageni hawatakutumikisha, which means kwamba yuko aliopo, wewe umuoni, lakini yupo. Na kilichomsababisha awepo ni vifungo. Yeye kazi yake ni kuvishika. Ndio maana kuna watu vita inaibuka tu wakati wa hatua fulani. Yaani wakati wanapotaka kuingia kwenye jambo la heshima, wakati huduma inataka kuchanua ghafla, kuna kitu kinachachamaa. Mgeni yuko hapo, anamwambia hello, nimesikia unabii, Mungu wako amekutumia mtu kwamba anaenda kukuinua sana. Nimesikia. Anabana hivi vifungo. Kwa sababu unabii ni kama unakuelekeza unaenda wapi. Na adui naye anasikia sasa baada ya Mungu kuongea unaenda wapi. Kama kuna vifungo havijakuachia ndo atavibana. Okay. Sasa kitu cha kwanza kinachotokea mtu anapofungwa kama huyo hapo, huwa anashindwa kuenenda kwenye wito wake. Kitu cha kwanza, aliyefungwa hivi hawezi tembea sawa na wito alioitiwa, hawezi. Na Biblia inasema kila mtu aenende sawa sawa na wito alioitiwa. Kwa hiyo mtu wa aina hii ni rahisi sana kuchepushwa. Okay, hivi kweli tuseme mimi ndio roho Bwana, sasa nataka nimuongoze huyu. Si unaona adhabu eh? Hivi atanifuata kweli huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma inafanya nini? Sema inadumaa. Sio kwamba anataka, ni kwamba hawezi. Na ndio maana Biblia inasema Bwana inabidi aje hapa sasa ili amweke huru, amkomboe. Kumkomboa maana yake kumtoa mkononi mwa huyu. Sinaongea na mtu mmoja. Ni kumtoa mkononi mwa yupi?
Mwa huyu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, anafunguliwa alafu anatengwa na huyu. Baada ya hapo Roho wa Bwana anaweza akamwendesha vizuri sana na akafanya kazi ya Mungu kwa usahihi sana. Yaani ni rahisi sana adui kutumia vifungo hata kubadilisha direction yake ya huduma. Unahitaji mkono wa Mungu ukuweke huru kwa ajili ya utumishi wako. Unahitaji kwa ajili ya ule utumishi ulioitiwa. Mungu anaelewa vita vya utumishi, na vita mojawapo vya utumishi ni kukuondoa kwenye dira, kwenye direction. Na watumishi wengi sana shetani amewaondoa kwenye wito wao halisi. Wengine wako kwenye wito ambao sio wa kwao halisi. Naelewa usipokuwa kwenye wito wako halisi, Mungu anatembea kwenye kila alichokuitia. Ukichepuka unatengana naye. Naongea na mtu mmoja. Kitabu hicho cha Waefeso. Mambo yafuatayo humpata mtu wa aina hii. Hatua ya kwanza, ili mtu aenende sawasawa na wito wake, lazima awe delivered. Deliverance ni ya muhimu sana. Kitabu hicho cha Waefeso anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Mwenende kama inavyostahili. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakaenenda nje ya wito wao, nje ya wito wao. Kuenenda kama inavyostahili ni kwamba kama nimeitwa kuwa mwinjilisti, nisionekane nikiwa mchungaji. Wewe nikwambie, watu wote sasa tumerudi kuwa wachungaji. Tafuta wainjilisti nje kama utawaona. Kwani kama Mungu ameishiwa wainjilisti kabisa, roho hainui tena wainjilisti? Kuna mfumo huko hivi, likitokea wimbi la mitume, watu wote wanataka kuwa mitume. Likitokea wimbi la wainjilisti, watu wote wanataka. Hatutakiwi kwenda na wimbi, tunatakiwa kwenda sawasawa na wito kila mtu alioitiwa. Ninaongea na mtu mmoja. Hivi Tanzania nzima ingekuwa wizara moja au wizara mbili, nchi ingeendaje? Ni wizara nyingi zinazojenga nchi moja, na huduma ziko tofauti, lakini zote zinajenga ufalme wa Mungu. Lazima kila mtumishi aenende sawasawa na wito alioitiwa, aende sawasawa na inavyostahili wito wake. Na ili aende sawasawa na wito unaostahili, jamani, huyu mtu hawezi. Unajua nimemfunga hivi ili umkumbuke mtu mmoja kwenye Biblia, kama ni msomaji, ambaye alikuwa amefungwa hivi. Alikuwa amefungwa hivi hivi. Sasa huyu mimi ndio nimuongoze sasa atembee kwenye wito, ananiona. Huyu mtu asikii wala haoni. Ndio wale watumishi wanatumika kwa sababu tu utumishi uko mbele yao. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ayubu 36:11, kama wakisikia na kumtumikia watapitisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kila mtumishi wa Mungu anatakiwa amtumikie Mungu kwa kusikia sauti ya Mungu. Anasema kila mtu na aenende kama inavyostahili wito wake alioitiwa. Sasa tusome sasa kitabu cha Yohana. Ataenendaje wakati amefungwa? Ili aenende na ili aende sawasawa na wito wake, lazima afunguliwe kwanza. Mtu anapofunguliwa huanza kutambua ukweli kumuhusu yeye mwenyewe, yeye ni nani na sio nani. Wewe nikwambie, Yohana alikuja akiwa anajitambua nusu, unaelewa eh? Sema Yohana alikuja akiwa anajitambua sehemu na kwa sehemu nyingine hajitambui. Yohana, Yesu alisema alikuja akiwa nani? Najua nafikiri kumbe wewe hatusomagi Biblia. Yesu alisema Yohana ndiye nani? Ndiye Elia. Okay, unakumbuka wale watu waliotumwa kwa Yohana walimuuliza, huyu nabii yule? Akasema lo. Akamwambia huyu Elia wewe? Akasema no. Kumbuka Yesu ameshasema huyu ndio Elia. Anaulizwa wewe ni Elia? Akasema no. Akasema wewe ni nani sasa? Akasema sehemu ya utumishi wake. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa hiyo kwa sehemu moja anajitambua, kwa sehemu nyingine hakuna kitu cha muhimu kama kujitambua kihuduma, wewe ni nani na sio nani. Hilo ni eneo la kwanza linalomfanya mtu aanze kumtumikia Mungu. Kama hujui umeitwa kama nani, utatumika kama nani sasa? Na hiyo ndio inafanya tunasukumana shambani. Ukiona unamsukuma mwingine hujitambui. Wanaojitambua huwa hawasukumani, maana kila mmoja ana mraba wake. Hivi unapata saa ngapi ya kuinua na kichwa uangalie wakati mraba uko hapa ni mrefu mpaka kule Moshono? Unapata wapi kuchungulia na mwenzako? Yaani mtu anayelima kwa kasi, unajua uangalia pembeni, anaangalia kule anakoelekea. Maono yanakuchemsha bado una muda wa kuongea ya wengine. Ni saa tu mtu amekaa kwenye kiti ndio huwa anaanza kupiga story. Kiona unasengenya, unafanya. Sasa ili uweze kuenenda sawa sawa na kile Mungu alichokuitia, lazima ukitambue. Lazima uwe na uwezo mzuri wa kukitambua. Yohana 11 mstari ule wa 43 na 44. Mkuta mtu mmoja ambaye alikuwa amepewa neema machoni pa Bwana, anaitwa Lazaro. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni. Tunamuona rafiki yangu hapa. Amefungwa sanda wapi? Miguuni. Na wapi? Na mikononi. Alafu na nini? Na uso wake umefanya nini? Umefungwa leso kama unavyomuona hapa. Okay, huyu ndiye mtumishi wa Mungu. Bwana amemuokoa sasa. Tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi. Si unajua kitabu kile cha Waefeso 2:1. Sasa Bwana amemuokoa huyu. Amemtoa dhambini, sasa yuko hai katika Kristo Yesu. Lakini amekuja kwa Yesu akiwa yuko hivi. Sasa Bwana anataka amtume huyu aende kwenye huduma. Angalia kitu Bwana alisema. Angalia kitu Bwana alisema. Amefungwa leso machoni. Na Yesu akasema, mfungueni, mwacheni aende zake. Ili aweze kuenenda sawasawa na wito wake, mfungueni, mwacheni afanye nini? Huyu sasa baada ya muda mtamuona akiwa mwingine kabisa. Yaani akiwa mwingine kabisa. Unamuona ni mwingine kabisa. Unamuona ni mwingine kabisa. Huyu sasa mtume popote ataenda. Spidi yoyote atakayetaka kukimbia, hakuna kitu kimemzuia. Ngoja nikuulize, huyu ana kazi na huyu apite wapi? Kilichokuwa kinamfanya amshikilie hakipo. Sio kwamba huyu hayupo, huyu yupo, lakini hana mahali pa kuanzia tena. Kitu atakachofanya huyu sasa, huyu kwa sababu hana namna, atamuibulia watu wa kwanza kumrushia mawe huyu, ataanza kusema vibaya huyu.
Kitu atakachopambana nacho ni hicho tu, hata kingine. Ukiona mtumishi anaanza kunenwa, ni shetani ameshamshindwa. Kwenye upande mwingine ameamua kutumia mawe ya mbali.